Baada ya tetesi za muda mrefu kwamba pengine Kibu Denis pamoja na klabu ya Simba hawako sawa, na pengine kadaiwa kwamba mchezaji huyo hayupo kambini ambalo kambi lipo Misri na kutokuonekana kwenye michezo tofauti tofauti ambayo imefanyika na klabu ya Simba kwenye pre-season. Mchambuzi wa masuala ya soka Eddo Kumwembe anadai kwamba na tafakari, mashabiki na wanachama wanapaswa kujua mchezaji yuko wapi, anafanya nini, kisa wanalipia kwa kadi zao, wanalipia app, wananunua jezi, wanalipa viingilio. Wao ndio roho ya uwepo wa klabu, wao ndio wanafanya ukubwa wa klabu. Wenzetu huwa wanasema kama mchezaji ana majeraha, ana kadi au ana issue za kifamilia, lakini management za mchezaji pia inapaswa kusema mchezaji yuko wapi, huku tunadhani kwamba kazi kubwa ya meneja ni kwenda kuzibana klabu katika mkataba mpya. Basi sio kweli. Meneja anaweza kusema mchezaji ana ofa, amefiwa na mengineyo. Mashabiki tunanyimwa haki nyingi za msingi, wanaobaki na uvumi tu, halafu hao hao tunawaomba waje uwanjani au wakanunue jezi. Wakitaka lao mnaficha, mkitaka yenu mnawafuata. Aliweza kutoa maoni yake hayo Eddo Kumwembe baada ya sekeseke ambalo inaonyesha kwamba mchezaji Kibu Denis haonekani kuna klabu ya Simba, huku wengi wakidai kwamba Kibu Denis ana ofa nje, hivyo kuwatupia lawama viongozi wa klabu husika, kwa mfano klabu zetu, lakini pia na management za wachezaji wenye.